Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Tunasema Arts with Ethics. Kikubwa zaidi bonyeza neno subscribe ili tuweze kuwa pamoja katika content za hapa HODM TV. Kinachoendelea nchini Kenya kinashangaza na kinatukumbusha nchi nyingine za Afrika kwamba matatizo ya wananchi inabidi yashughulikiwe mapema kabla hayajawa janga kubwa kwa taifa. Kinachoendelea Kenya ni kwamba yalianza kidogo kidogo, yakaanza kama utani, lakini sasa hivi imekuwa ni tatizo kubwa kwa nchi ya Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumepatwa wasiwasi, lakini pia watu wanakufa. Nchi ya Kenya shughuli za kiuchumi haziendelei, lakini pia hasara inazidi kujitokeza maradufu kulingana na maandamano ambayo yanaendelea nchini Kenya. Lakini nilichokuletea hapa cha ajabu ni kwamba baadhi ya maaskari na baadhi ya wanajeshi wamekataa kuwaua raia. Wamesema wao hiyo sio vita yao, wao na raia. Hebu wasikilize mara moja uone wanavyoongea, nisiwe mzungumzaji sana. Anaeleza kwamba sisi hatuna vita na raia na hakuna haja ya kuwaua raia kwa maslahi ya wanasiasa. Hebu msikilize afu tutarudi tena.
We are not at war with our citizens. Mokol, this Kipchumba, we are not at war with our citizens. Tuya, we are not at war with our citizens. Director General National Intelligence Service, we are not at war with our citizens. Commissioner Generals of Prisons, in charge of KWS and whatever, directors, we are not at war with our citizens. Vita mulitengeneza politically. Tuacheni sisi na wananchi wetu out of your problems. Hakuna askari alicreate hii problem. Umeona hiyo madam amepigwa jana, umeona Makongeni police station, umeona askari wenye wako injured sahi, a big number of them wako hospitali. Si hata extraneous allowance unatulipa. Nikitaja hardship allowance ile mnatulipa hapa, hata even Kenyans watashangaa. But it's not about money. It's about good leadership and good governance. Wakati tunawachunga kutoka asubuhi mpaka jioni, magari zenu ndio tunaendesha, mnasikianga aje nyinyi? I am address you this morning. Kuna wengine wameniambia utapoteza. Me, I don't fear anything. Kazi ikitaka kwenda iende asubuhi. But it is very painful sitting in a nation whereby askari na raia wanapigana for no apparent reason. We are not at war. I want to plead with our Kenyan citizens. Our common enemy is banditry, poverty, Al-Shabaab. That is our common enemy. Why should you as a leader make that kind of a statement? Police lives matter. That is very light because they are Kenyan citizens. And Kenyans' lives matter too because they are supposed to be protected by the instrument of power enshrined in the Constitution. And I want to ask you this morning, Mr. Kipchumba, you're my CS. How many can we kill if they touch down a police station or any government installation? How many? The environment is already tensed. Tensions all over. Even the families that we are coming from, when they look at us, they see the enemy, not a friend.
They see us as people who have lost their way. They see us as the black sheep of those families. They don't appreciate this badge anymore. Utumishi kwa wote. They don't respect this badge anymore. This uniform and my boots that are there, that I wear for their protection, they don't respect that anymore. Because of simple reasons of how I've treated them, of how I've handled them. So if you tell us you'll stand with us, if they come approaching police stations, I'm not saying touching down a police station is light, but I'm asking, if they approach a station and we kill them, tomorrow who will be in court? This is a question I want you police officers to ask yourselves. Who will be in that court standing there to answer murder charges? Mr. Kipchumba will be in his well-guarded residence. You will be alone in that court. Have we not seen it? Yes, we have seen it. So when someone, and this goes to police officers, when someone says those kinds of words, can you sit down and ask yourself, the force number you have and the name that reflects alongside that force number, which name is that? I want you to think. We say no more killings. Even if they approach that station, we will negotiate with them by being kind, by saluting them, and by asking them and talking to them in a very kind.
Sasa ndugu zangu, mimi bado najiuliza kama vyombo vya dola au wanajeshi na maaskari wameanza kuongea hivi kwamba hawataua raia, ina maana itakuwaje pale nchini Kenya? Wewe unaonaje? Maana naona hali inaenda kuwa ngumu sana pale nchini Kenya, sababu vyombo vya dola au maaskari na wao baadhi wamekataa. Yaani ina maana wanaona kabisa kwamba serikali inakosea. Wanasiasa wanawatumia wao kuwaua raia wasiokuwa na hatia, kupambana na raia. Wameona machafuko ni makubwa mpaka imekuwa ni vita kati ya wao na raia. Raia akimuona mwanajeshi anamuona kama adui, na wanasema kuna wanajeshi wameumia wengi sana, wameumia, wako hospitalini, hawajui wataponaje, waweza watakufa au watapona. Sasa wao nao wamechoka, wanasema bana, sisi hatuwaui raia. Hivi itakuwaje? Hebu andika comment yako hapo chini tujadiliane kwa pamoja, lakini tusichoke kuiombea Kenya irudi kwenye utulivu wake ili tuendelee kuwa na amani, kwa sababu sisi ni wamoja. Ndugu Kenya, Kenya ni ndugu zetu na Kenya ni majirani zetu. Sisi na Wakenya ni kitu kimoja, na itabidi tuwaombee, ila tusichoke kuwaombea ili waweze kuwa sawa. Asante. Endelea kufuatilia HODM TV, subscribe, comment, share, support ili tuweze kuwa pamoja na pamoja zaidi katika video zijazo na ripoti zijazo, siku za zijazo, muda ujao, tuweze kuwa pamoja. Asante sana.
So you come on the street and tell us when they approach these stations, shoot them and you'll defend us. I'm telling you the whole truth, you are a liar. You have lied. You will not protect me. All that you will protect, it is your interest. You will not protect me. I will be sacrificed in court before a judge and I will be sentenced to prison. What happened to Katitu? He was sung as a hero. But finally, the determination of the court came out. You are not justifiable to kill even a criminal. What are you supposed to do? If you are within the late positions of arrest, present that person before the court of law.
I say no to police brutality. I say no more to killings. I can't kill my brother. I can't kill my sister. You are saying this because your children are not on the streets, right? You are saying this because your cousins are not on the streets. You are saying this because your brother or your sister is not on the streets. You are saying this that they should be killed when they approach those stations where they are supposed to be protected, because there is nobody of your family who will be on those streets. I am very sorry, Kenyans. If these are the kind of leaders we have, then I believe we have a problem of incompetency. We are very sorry about that. How will I go back to my children and tell them their mother is no more, or their father is no more, or their cousin is no more? It's because they were shot there demonstrating and asking the government to hear their cry.